Ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia Wakenya mzoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, upigia watu wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu wanasema outsmarting, akatu outsmart. Lakini sisi hapa kwetu Western. Sasa kama Mwanga Range alikuwa mtu wa kanisa, si ndio? Wakati mama alipotea, Mwanga Range alikuwa anaishi kama mimi, si ndio? Si angelikufa na mtu mwingine kwa hii nyumba. Lakini yeye alikuwa mtu wa sasa hao watoto yake wangeniingia wanakashereha hata na mtu. Hadi bakachokora wasema mwana akasherehe njire mtu kanatoka wapi? Ama tuseme sasa mimi nikipotea, hizo tu unajua. Niko tuna mtu huyu. Huyo ndio baba ya. Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kumwambia amechukua mama na baba. Na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba. Hao wote ni Walu. Kwa hiyo sisi tutakubali kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ya, ndio upate hii akili uwe na smartness ya kwa outsmart watu wengine. Lazima tukubali namna hiyo na nchi yetu hiyo na peace, tuendelee mbele. Basi hata sisi upande wa wafanyikazi tumepitisha, tumempa congratulations. Tunamwambia aendelee, labda atasaidia wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria.